Watu 41 wamefariki dunia kwenye ajali ya moto uliotokea kwenye ndege huko Moscow nchini Urusi. Ndege hiyo ililazimika kutua kwa dharura mara tu baada ya kuruka katika uwanja wa ndege wa Sheremetyevo. Tupate taarifa zaidi.
Gari za kubeba wagonjwa zimeonekana kuegeshwa nje ya uwanja huo huku safari za ndege zikiwa zimeahirishwa, ndege nyingi zikiwa zimehamishiwa katika uwanja mwingine kilomita 500 kutoka mashariki mwa mji mkuu wa Urusi. Walionusurika kwenye ajali hiyo wamesema ndege ilionyesha ishara ya kuwa na hitilafu, japokuwa mamlaka ya uchukuzi wakiongeza kuwa ilikuwa ni sababu za kiufundi. Kati ya vifo hivyo, watoto wawili walikuwa ni miongoni mwao. Kwa mujibu wa mchunguzi wa ajali hiyo Yelena Markosiava, ndege hiyo ilitua ikiwa na mafuta mengi baada ya kukosekana kwa mawasiliano na waongoza ndege, na kuongeza kuwa walionusurika wanafikia 37 wakiwemo abiria 33 na wahudumu wa ndege. Hata hivyo, waziri mkuu wa Urusi ameagiza kuundwa kwa tume maalum ya kuchunguza ajali hiyo.